Naam, bwana, tunaweza kusema kwamba kimeumana ni kwamba tayari sasa ndoa zimeanza kuvunjika huko Guinea Equatorial kutokana na sakata zima la video 400 kusambaa mtandaoni zikiwa zinamuonyesha kijana au jamaa ambaye anafahamika kwa jina la BALTAZAR Engonga Ebang. Huyu jamaa yeye bwana amefanya mapenzi na wanawake wengi sana ukiwemo wake wa viongozi mbalimbali katika nchi hiyo ya Guinea Equatorial bwana, lakini pia vile vile ametembea mpaka na wake za wa ndugu zake. Kibaya zaidi ni kwamba alikuwa anafanya nao mapenzi maeneo mbalimbali kama vile baharini, ofisini. Ndo video nyingi sana inasemekana kwamba video nyingi sana zinamuonyesha BALTAZAR akiwa anafanya mapenzi na hawa wanawake ofisini kwake, wengine guest, lakini pia alikuwa hatumii kinga yeyote, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wabaki na mshangao, washangae sana kuhusiana na hii issue. Lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba huyu jamaa ametembea mpaka na mke wa mjomba wake ambaye alikuwa ana ujauzito. Kwa hivyo basi hii issue imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana duniani kote, lakini pia wanaume wengi sana huko Guinea Equatorial hususan hao viongozi wamekuwa wakiwaona wake zao wakiwa katika hizo video. Baada ya hizo video kusambaa, wanaume wameanza kuwaona wake zao unajua tena jamaa amepita na wanawake wengi, kwa hiyo wanaume wengi sana wameshaanza kukutana na hizo video na kuwakuta wake zao pia wameshapitiwa na BALTAZAR Ebang Engonga. Bwana, balaa hilo. Kutokana na hayo yote ni kwamba sasa hivi bwana kumekuwepo na video, nadhani utakuwa unakumbuka jana tulikuletea update kuhusiana na mwanadada mmoja ameshindwa kuvumilia yaliyotokea, hivyo basi moja kwa moja akaamua kujitoa uhai. Mmoja kati ya wanawake ambao walikuwa wameonekana katika video na ambazo katika hizo video ambazo zimevuja za wakiwa wanafanya mapenzi na BALTAZAR Ebang Engonga, ni kwamba ameshindwa kuvumilia akajitoa uhai. Lakini leo tena kuna video nyingine imesambaa ikiwa inamuonyesha mwanaume mmoja akiwa anamkaripia mkewe baada ya kumuona pia na yeye pia ni miongoni mwa wanawake ambao wameonekana katika video hizo za BALTAZAR akiwa anafanya naye mapenzi. Bwana, hii ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewagusa watu wengi sana, na inasemekana kwamba huyu jamaa alikuwa amemuoa mkewe kwa muda wa miaka 6, ameishi naye kwa muda wa miaka 6 amekuwa akiishi naye, lakini at the end of the day amekuja kukuta na yeye pia ni moja kati ya wanawake ambao wameonekana katika video ambazo BALTAZAR alikuwa anafanya mapenzi na wanawake hao, na pia vile vile mkewe pia alikuwepo ni miongoni mwa hao watu. Kwa hiyo jamaa amekuwa amesikitisha kiukweli. Amesikitisha sana. Ni video ambayo inasikitisha. Yeye mwenyewe hajaonekana, lakini amemrekodi mkewe wakati anamuuliza maswali. Mkewe alikuwa yuko kazini, amemfuata kazini kwa ajili ya kwenda kumhoji kwamba wewe ni nini unakosa, nakupenda, tumeishi kwa muda mrefu, miaka 6 kwenye ndoa, kwa nini umenifanyia vitu kama hivi? Na mwisho wa siku akaja akamuonyesha video zikiwa zinamuonyesha akiwa yupo anachezea mundende kwa BALTAZAR Ebang Engonga. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni timbwili, ndoa zimeanza kuvunjika huko Guinea Equatorial.
C'est-à-dire que je suis comme ça à Dubaï, en plein champ de travail, en train de vouloir crâner. Mes amis me disent que viens voir.
Sasa hawa bwana huko Guinea wanazungumza Kifaransa nadhani, kwa hiyo kidogo lugha inatupiga chenga, lakini kwa mujibu wa subtitle hapa ni kwamba jamaa alikuwa analalamika kwamba ni ndoa ya miaka 6 na amejitahidi sana kumkidhi mkewe kwa kila kitu ambacho anachokihitaji, lakini haamini kilichotokea kwamba ameenda kutembea na mwanaume wa mtu, mwanaume wa mwanamke mwingine, na pia vile vile sio yeye tu, alikuwa na wanawake wengine wamechanganywa, na pia vile sio hivyo hivyo, vile vile ni kwamba ni fedhea kwao familia na kwa mumewe kwamba video zimerekodiwa na zimevuja huko mtandaoni.
Toi seul. Et tu lui dis que te croque l'oreille. Ce que tu m'as jamais dit à moi. Hein, ça, je te fais quoi?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana hapa Bongo. Kuna page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana mume amuona mke wake kwenye video zile 400 zilizovuja. Imebidi apande ndege amfuate mkewe ofisini kwake. Umeona bwana, huyu jamaa kumbe huyu mwanaume amepanda ndege kwa ajili ya kwenda kumfuata mkewe kumuonyesha video ambazo zimevuja kwamba na yeye pia mkewe ni miongoni mwa watu ambao miongoni mwa wanawake ambao wamepitiwa na BALTAZAR Ebang Engonga. Umeona bwana, so hapa ameandika kwamba kwenye video hii imeripotiwa kuwa mume alikuwa nje ya nchi, ila baada ya kumuona mke wake kwenye video za ngono 400 zilizovuja alipanda ndege faster Na kurudi nchini kwao Guinea Equatorial. Anamwambia kuwa nimekupa kila kitu uendeshe, hakuna unachokikosa. Sasa hii ni nini? Pia akamwonyesha video zake huyu dada akiwa amejirekodi video zaidi ya tatu kwenye hizo 400 za BALTAZAR. Umeona bwana, toa maoni yako. Wadau hapa kaja kuweka maoni yao bwana. Kuna mtu amesema bwana kibongo bongo bwana angeisha chezea risasi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu akasema kwamba da bwana aingie Twitter tu akatizame. Kwa mtu kwamba bwana ugumu wa mwanamke unakuja kwa sababu wao always wanataka kitu ambacho hauna. Ukiwa na pesa wanataka muda, ukiwa na muda wanataka pesa, ukiwa na vyote wanataka houseboy. Mambo hayo. Kwa mtu akasema kwamba bwana mwanaume mmoja hatoshagi, ni vile tu tunajikazaga sisi wanawake. Kuna bidada hapa amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana utu upo wapi jamani? Maadili yapo wapi? Mila zinapotea, video ziko wapi? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu bwana mume wako akupi kila kitu, sasa unahangaikia nini jamani? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu akasema kwamba bwana, kwa hiyo kama huyu amejirekodi mara tatu, ina maana kwamba wale mademu hawafiki 400 jamani. Hapa sisi hatujaelewa jambo. Kwa hiyo okay, video ndo ziko 400. Wasichana waweza wakafika 400 by the way. Ila video vipande vipande viko 400 unaambiwa. Haya, kwa mtu sasa kwamba bwana hii ni episode ya ngapi sasa kwenye hii series ya BALTAZAR? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana hii ni ile ya 234 ndo huyu dada kweli mimi nimemuona. Kwa mtu kwamba bwana maovu yote unayoyafanya ukiwa umejifungia gizani, kuna siku Mungu atayaweka yote hadharani. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana njoeni bwana huku tujifunze Uislamu ndugu zangu, dunia inapotea. Kwa mtu anasema bwana na alikuwa anatabasamu kabisa, alidhania kwamba labda amekuja kumfanyia surprise. Kwa mtu anasema bwana sema hili ni funzo kwa wanawake wote wenye tamaa, wakizani kwamba mwanaume anamsaidia lazima ampe mwili, kumbe unajidhalilisha. Haya. Mtu mwingine amesema kwamba bwana sasa siangemaliza tu ziara yake kwanza, kilichomrudisha haraka ni nini? Okay, kwa mwanamke mwenyewe huku anajiuza, yeye angefanya tu mambo mengine. Kwa mnaweza kwamba bwana, kusema ukweli ndoa nyingi sana zinavunjika na zitaendelea kuvunjika kutokana na hizi video. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa sijajua wale wake wa wale mawaziri au viongozi kule wa serikali huko Guinea Equatorial baada ya kuwaona wake zao, sijui nini wamekifanya. Kwa hiyo tutafuatilia pia tujue wake wa mawaziri ndoa zao zikoje baada ya kuonekana katika video za BALTAZAR Engonga kutoka huko Guinea Equatorial. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.